Na mtazamaji, hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa pale kwenye uwanja wa kitaifa wa Jomo Kenyatta baada ya vijana wa Generation Z kutishia kwamba siku ya kesho watakuwa wana maandamano ndani ya ule uwanja wa kitaifa wa Jomo Kenyatta. Na Kenya Airways Authority tayari imetoa habari na kupeana mwelekeo kwa abiria wote ambao wanasafiri siku ya kesho waweze kufika pale mapema, wakihofia maandamano ya hawa vijana wa Generation Z ambayo yanaweza tatiza shughuli pale ndani ya kile kiwanja cha kitaifa cha ndege. Na kulingana na vile hizi habari tumeweza kuzipata pale kwenye mtandao wao wa kijamii wa Facebook kenyans.co.ke, zinasema kwamba Kenya Airways Authority advises passengers using JKIA to arrive at the airport early to avoid any potential delays in catching their flights due to the heightened security. Na mtazamaji, haya ni maeneo ambayo mtazamaji wangu yamepigwa marufuku na hakuna mtu yote ambaye anatarajiwa kuingia pale, na tayari serikali imeanza kufanya mikakati ili iweze kuangazia mambo ya usalama siku ya kesho, wahakikisha kwamba waandamanaji wa vijana wa Generation Z hawajaweza kuingia pale. Naye Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema ya kwamba ni marufuku kwa Mkenya yoyote kuingia maeneo kama pale JKIA. Na kulingana na ile barua ya press release ambayo ameweza kuiandika Inspector Jenerali Douglas Kanja, amesema ya kwamba the National Police Service reiterates its commitment to Article 37 and its mandate to ensure public safety and national security. In light of the demonstrations planned for July 23, 2024, it is critical to firmly remind the public of the legal boundaries that govern access to the protected areas. The Protected Areas Act Cap 204 Laws of Kenya prevents the entry of unauthorized persons into areas which have been declared to be protected areas. Protected Areas Order is clarified under its legal notice number 9 of 2011. Second schedule include LPG plant, the bitumen plant and petroleum depot situated at the Embakasi Aviation Depot. In addition, Kenya Civil Aviation Act number 21 of 2013 under section 58 of trespass provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under regulations made under this act commits an offense punishable by law. We urge all individuals participating in demonstration to respect these legal provisions and refrain from attempting to enter or interfere with protected areas. The National Police Service is resolute in its commitment to uphold and enforce these laws. Na mtazamaji, huo ndio ujumbe kutoka kwa Inspector Jenerali wa Polisi usiku wa leo, akizungumza kuhusiana ama akipea onyo kwa hawa vijana wa Generation Z kuhusiana na maandamano ya siku ya kesho, ambapo wana mpango wa kuingia ndani ya kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, nitaendelea kukuletea habari zaidi, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment.